Yo, of course, mambo vipi? Mambo ni aje? Kama kawa kama kawaida, mimi natumaini kwamba uko poa kinomanoma na una enjoy by the way. Karibu tena kwenye info mbalimbali za kiburudani kutoka Bongo na stori kadha wa kadha ambazo zimezidi kuchukua nafasi kwa namna moja au nyingine, tunakuja kukupatia hapa. E bwana, Official Nandy kutoka Tanzania, msanii wa Bongo Flava amedondosha ujumbe mzito kinoma kupitia IG yake akionyeshwa kuwa na masikitiko makubwa kinomanoma baada ya goma lake la Tonge Nyama kuweza kupunguzwa katika mtandao wa YouTube pale, jambo ambalo limeweza kuwashtua watu wengi kinomanoma, na kinadaiwa kwamba moja ya mtu ambaye anaitwa Tonge Nyama ndio ambaye ameweza kuhusika na akisema kwamba Official Nandy ametumia jina lake bila ridhaa yake kwenye kazi yake kwa ajili ya kujinufaisha yeye kama yeye. Kwa hiyo atalipa fidia ya shilingi milioni 200 ili kuhakikisha kwamba analipia fidia kwenye hichi ambacho amekifanya. So Official Nandy amepost kupitia IG na kuandika ujumbe mzito ulikuwa unasomeka hivi: Bro, naandika kwa uchungu sana, nalia kwa uchungu, nalia kwa hasira sana. Nilikaa kimya ili ushauriane na lawyer wako kama mko sahihi, sababu mlinipa barua na niweka video ya nilipoweka nikiwa nimeweka video tu ya watoto wanakula, mkasema nimetumia jina lake kwa faida zangu bila kujua ni wimbo. Wimbo umetoka, nikajua mtakaa chini mwelewe kuwa sikuwa na nia hiyo, hilo mnalosema jina lenu, bali nimefanya sanaa kama mtu mwingine. Kumbe mkutosheka eh. Kaka, mmeenda kufuta wimbo wangu YouTube, investment yangu yote nataka izime sababu unaitwa Tonge Nyama. Mmenikosea, nitegemea wewe ni kijana unatafuta, basi kila mtu atafute kwa amani, ila kutaka hivyo umetaka niumie, nirudi nyuma, hii siwezi vumilia. We are doing too much, we investing too much. Sijui kama hata unaelewa. Da, acha lawyer wetu waongelee hili ala, ila asante ausobana. Hii imekuja baada ya goma lake la of course la Tonge Nyama kuweza kuondolewa katika mtandao wa YouTube ikidaiwa ni kutumia jina hilo kwa manufaa yake binafsi. Endelea kufuatilia Chris Media 24 kujua nini ambacho kina happen baada ya hapa.